Mkurugenzi wa huduma ya siri ya Marekani Kimberly Cheatle siku ya leo ameandika barua ya kujiuzulu baada ya shinikizo kubwa, lakini pia kukiri kushindwa kuweza kumlinda aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya jaribio la kuuawa kwake lililofanyika tarehe 13 Julai 2024 katika eneo la Butler, jimbo la Pennsylvania. Cheatle amesema, kutokana na matukio ya hivi karibuni, kwa moyo mzito nimefanya maamuzi magumu ya kujiuzulu kama kiongozi wenu. Akaendelea kusema kwamba tukio hili au jambo hili halitutafsiri sisi. Alikuwa anawaambia wafanyakazi hao, sijataka wito wangu wa kujiuzulu kuwa kama sehemu ya usumbufu au kuwakatia tamaa katika kazi ambayo kila mmoja wenu amekuwa akifanya kuelekea mission ngumu ambazo tunakuwa nazo. Aidha, Cheatle siku ya jana Julai 22 amekuwa katika shinikizo kubwa la wabunge wa bunge maalumu linalofuatilia uchunguzi juu ya kesi hii ya kutaka kuuawa kwa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Wamemshinikiza sana wengi kuweza kujiuzulu, lakini mwenyewe alipoulizwa alisema hayupo tayari kujiuzulu, na hata alipoulizwa kuwa yeye ndiyo mtu bora zaidi kuongoza huduma hii ya siri ya ulinzi wa Marekani, alisema ndiyo, yeye ni mtu bora na ni mtu sahihi wa kuongoza huduma hiyo, na nadhani kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuongoza huduma hiyo kwa sasa. Cheatle amekuwa ndani ya huduma hii ya siri ya Marekani kwa zaidi ya miaka 29, lakini pia nafasi yake itachukuliwa na Ronald Rowe ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kama kiongozi inachukua heshima, matumaini na uvumilivu na uto kuchukua majukumu ya moja kwa moja kwa taasisi ambayo unakuwa umepewa kuweza kuiongoza, lakini pia kwa taasisi ambayo unakuwa umepewa kuiongoza na changamoto za kazi ngumu ambazo tunazifanya kwa jamii yetu. Joe Biden amesema kwamba wote tunajua kwamba kitu ambacho kimetokea katika siku hiyo hakitaruhusiwa tena kuweza kutokea. Bi Cheatle amekuwa katika shinikizo kubwa wana wabunge wa chama cha Republican pamoja na wabunge wa chama cha Democratic wakimtaka kuchukua hatua za haraka, na hatua aliyochukua siku ya leo ni kukubali kuweza kujiuzulu.